Huku tukiendelea kupinga na kukataa kila roho ya yule adui kwa jina la Yesu. Ni wewe Mungu peke yako tunayekuhitaji mahali hapa. Ni wewe peke yako uliyetualika kuwepo mahali hapa. Ni wewe peke yako mwenye nguvu zote. Simama na sisi tangu hatua hii ya mwanzo na mpaka mwisho wa kipindi. E Mungu, ibada hii ni ya kwako. Ibada hii ni ya kwako Mfalme. Tawala sasa katika anga, tawala sasa katika ardhi. Miungu yote ya eneo tunainyamazisha kimya, tunaiseta, tunaiseta kwa jina la Yesu. Tunazuia sauti zote kusikika kwenye masikio yetu kwa jina la Yesu. Sauti peke yako, sauti yako Mungu isikike sasa ikinena masikioni mwa kila mmoja mmoja wetu, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu utufundishe, utuelekeze, utupe maelekezo yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakutukuza Mungu, tunakuinua, tunasema asante, maana umetupa upendeleo, umetupa upendeleo wa pekee Bwana. Jina lako litukuzwe. Sifa na utukufu tunazileta kwako, wewe unayestahili kupokea utukufu Bwana. Sante kwa ajili ya mtumishi wako anaposimama sasa, tukufu wako mfunike, tufunike sisi sote kwa jina lako wewe Yesu, wewe uliye Bwana na Mwokozi wetu, na wote tuitikie kwa kusema amen. Hemu mshangilie Bwana, shangilie Bwana tena, shangilie Bwana tena, shangilie Bwana tena. Mungu akubariki sana. Nikukaribishe mtumishi wa Mungu sasa, ukaribie ili tupate kuendelea.
Mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaweza. Mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaweza. Mkono wako ni mkuu sana, ye Mungu unaweza. Mkono wako, mkono wako we Mungu, we Mungu, ye mkono wako, mkono wako, we Yesu, we Yesu unaweza. Tena mkono wako, mkono wako, mkono wako, we Mungu, we Mungu, we mkono wako, mkono wako, we Mungu, we Mungu unaweza. Tena mkono wako, mkono wako, we Mungu, we Mungu unaweza. Nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakini tazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange, nifanye kama wewe, kama wewe, Unifinyange, unifinyange, Yesu nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama,
Tazama
unifinyange, nifinyange, nifinyange.
Baba, tunakuadhimisha mno Mungu, tunakuadhimisha mno Jehova. Baba, katika jina la Yesu, sante kwamba umetuleta tena nyumbani mwako. Sante kwa ajili ya kututengenezea kiu ya kukuabudu. Sante kwa ajili ya kututengenezea hamu ya kukutumikia mwamba uzima. Baba, asante kwa ajili ya kutuleta katika nyumba hii takatifu, katika nyumba hii ya ibada na sala. Umetubariki katika kazi zetu, umetubariki mchana wote, na saa hii tena Mungu umetuleta nyumbani mwako, ututunze tena. Tunakushukuru kwa ajili ya sifa zilizokwisha kutangulia. Tunakushukuru kwa ajili ya maombi uliokwisha kuyasikia. Heshima ni ya kwako na sifa na utukufu ni vya kwako Mungu. Ulibariki na neno lako la uzima Baba, kila neno lako lafaa kwa mafundisho, nalo ni hai na lina pumzi yako Baba. Libarikie neno la jioni ya leo, jifunue kupitia neno lako unapogusa wengine juu ya uso wa nchi. Usitupite na sisi tuko mahali hapa, tuko mahali hapa katika madhabahu hii ya Agape, katika usharika huu Agape, ndani ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Baba, katika jina la Yesu utubariki na kutugusa. Umewagusa na kuwaponya wengi, iwe ni zamu yetu katika jina la Yesu. Tunaweka yote mikononi mwako Mungu, tangu sasa na hata milele, na kila mwenye pumzi aseme amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu. Amen. Nawasalimia katika jina la Bwana. Tupungiane mikono juu namna ishara kwamba tunasalimiana. Tunasalimiana namna hii. Mungu awabariki sana. Niombe tena wale waliokaa nyuma ya hiyo korido wasogee wote mbele. Wale waliokaa nyuma ya korido iko hapo katikati, wote waje mbele, wakave hizi space za mbele. Karibu, karibu sana. Tupungiane tena mikono ishara kwamba tunasalimiana. Mungu awabariki sana. Leo ni siku ya pili ya semina yetu katika siku 8. Ni siku ya pili katika semina yetu ndani ya siku hizi 8. Tunamshukuru Mungu kwa wale wanaotufuatilia kupitia mtandao wa kijamii wa YouTube wa ELCT Usharika wa Agape. Tunawashukuru na tunawabariki mahali mliko. Mbingu ziendelee kuwa pamoja nanyi. Jioni ya leo tunajibu swali lililoko katika maneno ambayo tumeanza kuyasoma, Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya pili. Maneno ambayo tumeanza kuyasoma, Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya pili ule mstari wa pili. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya pili ule mstari wa pili. Tutakuwa tukijibu hayo lile swali linalozaliwa na huo mstari. Biblia inasema namna hii: yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Jioni ya leo hatujibu jiografia ya Yesu yuko wapi, lakini tutauona uhalali. Tutakuwa tunaangalia uhalali wa Yesu kuwa mfalme. Kwa kuwa kichwa chetu kinasema, tunachoendelea nacho siku 8, kinasema ujue uwepo wa Yesu unaotawala mifumo ya kiuchumi. Ujue uwepo wa Yesu unaofahamu, unaotawala mifumo ya kiuchumi. Kwa hiyo jioni ya leo tutakuwa tunatazama upekee wa Yesu kama mfalme na jinsi ambavyo anaweza kuhama na ufalme wake kukaa ndani yako, alafu akakusababishia maboresho ya uchumi. Nirudie tena, tutakuwa tukiona uhalali wa ufalme wa Yesu ambao Yesu akikaa ndani yako anaweza kufanya mabadiliko ya mifumo ya kiuchumi akitumia ufalme alionao. Pigia Yesu makofi. Jinsi Yesu anavyoweza kukaa na mtu lakini akatumia zile sifa za kuwa mfalme akachange uchumi wa mtu. Kwa hiyo tutatembea kwa muda kadhaa. Kwa nini hawa waseme hivi? Yuko wapi yeye aliyezaliwa ambaye nafasi yake, cheo chake ni mfalme wa Wayahudi? Hatujibu wapi alipo, lakini tunajibu ufalme wa Yesu. Kwa nini Yesu ana deserve? Kwa nini anastahili kuwa ni mfalme? Ukisoma kitabu cha Mathayo mtakatifu hicho cha sura ya 2 ule mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 7. Ule mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 7. Biblia inasema, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Mstari wa 7, kisha Herode akawaita wale mamajusi farakani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na kisha mkisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nikamsujudie. Naanza ule mstari wa 6 tena. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala. Profesi hii, unabii huu, ukitaka kuona vizuri lazima uende kwenye Agano la Kale. Unabii huu unanukuliwa toka kitabu cha Mika sura ya 5 mstari wa 2. Unabii huu unanukuliwa kutoka kitabu cha Mika sura ya 5 ule mstari wa 2. Sikiliza vizuri. Huyu Mika anatabiri, anasema Bethlehemu, Bethlehemu, Efrata, Efrata, Efrati, hu mdogo kamwe. Kule kwa Mika hawataji Bethlehemu tu, wanataja na Efrata. Unaweza kuita Efrata badala ya Bethlehemu, lakini unaweza kuita Efrati. Anasema wewe si mdogo kwa sababu kwako atatoka mtawala. Wewe si mdogo kwa sababu kwako atatoka mfalme. Kwa hiyo manabii walitabiri kwamba ule mji wa Bethlehemu atatoka mfalme. Ulishatabiriwa. Ndiyo maana fuatilia maandiko vizuri. Ukifuatilia maandiko vizuri, Yesu angeweza kuzaliwa nje ya Bethlehemu. Yesu angeweza kuzaliwa nje ya Bethlehemu. Ngoja tuzungumze taratibu. Kliniki zote, kliniki za mimba ya Yesu, ya Mariam ndani ya Yesu, hazikufanyika ndani ya Bethlehemu, zilikuwa nje ya Bethlehemu. Twende tuzungumze taratibu kabisa, taratibu kabisa. Wala hata hatuna pressure, wala hata hatuna haraka. Yaani zahanati, vituo vya afya, private zote zilizokuwa zinachunguza ambako Mariam alikuwa anaenda kuattend clinic zilikuwa haziko Yesu alipozaliwa.
Twende taratibu sana. Yesu angeweza kuzaliwa nje ya Bethlehem. Mika ametabiri haiwezekani azaliwe nje ya Bethlehem. Ndio maana tunazungumza taratibu namna hii kwamba kama uko unabii wowote ambao mbingu zimezungumza juu yako, hautakuja kuondoka wala kupotea hata siku moja. Mwimbaji mmoja ambaye anaimba vizuri sema, alichopanga Mungu nani apinge, nani apinge? Yaani anaimbaga, ukimfuatilia vizuri anataka kukuambia mbingu zikiweka unabii mahali, haiwezekani unabii uliotoka kwenye kinywa cha Mungu utaanguke. Never under the sun. Haiwezekani. Kama mbingu zimekusudia zitakuja kubariki familia ulikotoka, uwe na uhakika zitakuja kubariki tu kama Bwana anavyoishi. Sikilize, Mika ametabiri kwamba hakuna mfalme. Mika ametumia neno mtawala, na Mathayo inatumia neno mtawala. Anasema wewe Bethlehem sio mdogo, yaani sivyo wewe unavyojiona, wewe ni wa pekee, kwako atazaliwa mfalme. Eneo limetabiriwa. Maana ya Bethlehem, nisikilize vizuri sana. Maana ya Bethlehem, kama hutaki kusema Bethlehem, unaweza kusema Efrata. Maana ya Efrata, usipotaka kusema Efrata, unaweza kusema Efrati. Maana ya Efrati maana yake mji wenye tumbo la uzazi. Wengine wanatafsiri maana yake mji wa nyumba ya mikate. Kwa lugha nyepesi sana, ukiishi Bethlehem huwezi kujua nini kinaitwa njaa duniani. Kitoka tu nje ya Jerusalem, Bethlehem, njaa lazima zikuume. Wangapi tunaelewana? Unaweza kuamua, ni maamuzi yako. Unaweza kuamua namna hii. Kama unajua umeokoka, Yesu ni rafiki yako, unaweza kumwambia Bwana Yesu shikamoo. Iwe asubuhi asubuhi, unamwambia Bwana Yesu shikamoo. Akikwambia marahaba, unasema kwa kuwa unakaa ndani yangu na wewe ulizaliwa Bethlehem, nyumba hii isione njaa miaka yake yote ya kuishi mimi na wewe ndani ya nyumba hii. Na Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kama unaona hiki ninachokisema ni mzigo sana, ni wewe unavyoona, lakini ulimwengu wa roho ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyokaa. Kama Yesu alizaliwa Bethlehem, ambako kunaitwa nyumba ya mikate, ambako kunaitwa mji wa uzao, uwe na uhakika kabisa kabisa, unapogusa tu ndoa namna hii mara ya kwanza, mko kwenye honeymoon, umwambie Bwana Yesu, mimi nimeokoka, nimeolewa na ujamaa, tena ujamaa ni Mkenya wala sio Mtanzania, sijui alikozaliwa, sijui alikotoka, lakini nakujua wewe Yesu uliyezaliwa kwenye mji wa uzao, nitazaa na huyu mwanaume watoto wenye adabu kama wewe, watakaovuta upako wa Bethlehem. Unazungumza namna, unatabiria namna. Twende, sikiliza. Ilikuwa lazima Yesu akazaliwe kwenye mji ambao una support uzazi. Yaani kuna miji mingine michawi mingi mno. Yaani kikuona tu una mimba inatamani ipige mimba. Hujatembea pengine nchi za wengine. Yaani kuna miji mingine ya ajabu kweli. Unakaa ukiwa na mimba kwenye miji ni hatari. Hujawahi kuona kabisa. Hujawahi kuona. Hebu fuatilia namna hii, lazima umewahi kusikia kitu kama hiki. Kama kitu hiki ninachotaka kukushuhudia. Unasikia namna hii, una mimba namna hii. Ikifika miezi 6 namna hii, unasikia mkweo, mama kabisa, mkwe. Unasikia mwanangu, usijifungulie hapa. Unajua hapo hapo sio salama. Na mimi nazungumza habari za Bethlehem. Maana yake ni nyumba ya mikate. Lakini tafsiri nyingine, maana ya Efrata, tafsiri nyingine ni mji Wenye uzao. Kwa hiyo Yesu ilimlazimu lazima saa ya kuzaliwe akazaliwe mahali ambapo pana sapoti uzao. Na mimi natamani nikutabirie ukae kwenye mji unaosapoti uzao. Hata ungepewa kuku mmoja, tetea mmoja na jogoo mmoja, wapatikane kuku 200 kwenye huo mji, kwa sababu unasapoti uzao. Hatujaelewana? Hata wangekupa kang'ombe kamoja tu, nako kakuazimwa, umeazimwa, kazae kwenye mji huo mpaka ushangae. Ukae kwenye mji wa Efrata, ukae kwenye mji wa uzao. Mahali pako pawe kimbilio la wengi, wakifika wakutane na amani inayosapoti afya. Nilipita siku moja nakatisha kutoka mkoa wa Songwe kwenda mkoa wa Rukwa, na mimi sikwambii hicho kijiji nilichokiona kilikuwa mkoa gani, nisije nikakosa kualikwa huko. Kwa hiyo mimi sijakwambia kabisa, lakini nakwambia nilikuwa nakatiza kutoka mkoa wa Songwe na kwenda mkoa wa Rukwa kwenda kuhubiri. Tulipofika mahali fulani, nilikuwa nimepata lift kwenye private. Yule jamaa akasimamisha gari. Akasema, mchungaji, hebu angalia kijiji hiki. Nikakiangalia, nikamwambia kinaitweje? Kumbe hataki kunitajia jina, lakini kinaitwa kijiji cha wachawi. Yaani ni makimbilio ya wachawi waliofukuzwa. Kama una nauli za kutosha, jipange, nenda Mbeya, anza Tunduma ukitafute, utakikuta tu kabla hujafika mkoa mwingine. Kiko mkono wa kulia. Wakasema hiki kijiji ni kijiji cha wachawi. Uwe na uhakika kile kijiji hakina Efrata. Uwe na uhakika. Yaani ukipewa tu kambuzi, wanakala wakati kanateremka kwenye bodaboda, wanakamaliza kale kambuzi, wanakadunga mishikaki kakiwa juu kwa juu. Kwa nini? Kwa sababu ni kimbilio la wachawi waliofukuzwa mahali nyanda za juu kusini, wanaenda kuishi pale. Kwa hiyo na wenyewe wana mwenyekiti wao, na uwe mwenyekiti lazima uwe mchawi kuliko wote. Sasa zingine mnasumbua tu, unajua nimehisi kama kizunguzungu, kwa hiyo kama kuna wachawi umetania hawa wana bibu. Nazungumza habari za Efrata, kwamba kwenye mji wa Efrata kulikuwa na sapoti uzao. Huko ndiko alikozaliwa Yesu. Usikilize vizuri. Ukisoma Biblia, Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya pili, Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya pili, kabla tuyasoma ya pili, tusome ile ya kwanza, mstari ule wa 32 mpaka ule mstari wa 33. Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari ule wa 32. Kwa nini mamajusi wanamwita Yesu ni mfalme? Kwa nini? Injili ya Luka Mtakatifu sura ya kwanza ule mstari wa 32. Biblia inasema huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Hebu njoo tusome taratibu. Huyo atakuwa ni mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Niambieni duniani mwenye sifa za kuwa mwana wa aliye juu. Nani anamfahamu? Atutajie jina. Yaani aliye na sifa za kuitwa mwana wa aliye juu. Biblia mahali pengine inasema huyo aliyeshuka toka juu, yu juu ya mambo yote. Ni nani huyo? Nisikie sauti kubwa. Ni nani huyo? Wangapi tunakubaliana kwamba ni Yesu? Jipigie makofi, umefaulu mtihani.
Hii ni semina, sio mahubiri ya kutishiana. Hii ni semina. Sikiliza vizuri. Hii inasema huyo atakuwa mwana wa aliye juu. Nimetaja kifungu kingine kinasema yeye ashukaye toka juu yu juu ya mambo yote. Automatic Biblia inamsema Yesu. Sikiliza ule mstari wa 22 huo mwishoni, wa 32 mwishoni. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Huyo Yesu Biblia ilishatabiri Isaya. Tutasoma. Tunaposoma Agano la Jipya lazima twende na Agano la Kale. Biblia inasema hapa niposoma Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 32, Mungu atampa kiti cha baba yake Daudi. Kwa lugha nyepesi, kabla hajazaliwa na baada ya kuzaliwa, Yesu alishakabidhiwa kiti cha kifalme cha Daudi. Tunataka kuja kwenye, tunagusa uchumi sasa. Zawadi ya mfalme yoyote anaitwa mfalme, zawadi anayopewa anapozaliwa ni dhahabu. Uwezekano wa kumchukua Yesu aliyekabidhiwa kiti na baba yake Mungu Jehova wa mbinguni akakaa ndani yako, haji peke yake, akija akakaa ndani yako, anakuja na dhahabu, anakuja na kiti cha kifalme, anaishi ndani yako. Hatustahili kukosa dhahabu kwa namna yoyote kama Yesu anakaa ndani yetu. Biblia iko so clear, iko wazi. Tusome mstari wa 33 uone. Mstari wa 33. Tusome ule mstari wa 33 uone unavyosoma. Unasema atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Safari hii tunazungumza mambo ya uchumi. Ukiona umepata dhahabu nyingi, ukiona umepata hela nyingi, alafu zimekuwa na mwisho, hazikuwa za Mungu. Tuzungumze taratibu. Kule mpakani, mimi kwa bahati nzuri au mbaya nakaa mkoa wa Mbeya ambako unapakana na nchi mbili. Nchi mbili, nchi ya Malawi na nchi ya Zambia. Sasa nikueleze sifa mbili zilizo tofauti kabisa, ziko tofauti, zinapatikana mpakani, kwenye zile biashara za mpakani. Kwenye mkoa wa Kasumulu, wale vijana ambao wanatafuta hela za haraka ambazo zina mwisho, wanaotafuta hela za haraka haraka zilizo na mwisho. Alinijia kijana mmoja, tulimwalika kwenye mkutano, walimwalika wa Baptisti. Mimi Moravian nilialikwa kwenda Baptisti, akawa mgeni rasmi, alitoa hela nyingi sana. Nikasema wewe kijana njoo, Mungu ajitwalie vijana kama nyinyi. Nilianza kuomba, Baba, katika jina la Yesu, kama vile yule mwanamke alivyotoa yale mafuta, ukasema na injili hii itakapohubiriwa, kile injili itakapohubiriwa, na hili alilolitenda huyu mwanamke litatajwa kwa kumbukumbu lake. Nikasema muone huyu kijana ametoa hela nyingi kwa ajili ya ujenzi. E Bwana, jina lake lisiondoke. Niliposema jina lake lisiondoke, akainua macho akanikazia namna hii, akaanza kasura. Nikajua labda maombi yanamgusa, kumbe nimeingilia ufalme unaompa zile hela. Akaanza kunyenyuka namna hii, sijikusahau ile siku. Akaanza kunyenyuka. Baada ya kunyenyuka, nataka niendelee kuweka mikono na juu yake namna hii. Akainuka akaenda kukaa. Nisikize vizuri sana. Nikamwambia Mungu, nauteka ufalme alionao.
Uteka ule ufalme ulionao. Akaniambia, baba mchungaji, samahani, nitakufuata. Nitakufuata, nitakuja ofisini, nitakufuata baba mchungaji. Na kweli alikuwa mwaminifu, amekamatwa na nguvu, akanifuata. Akasema, samahani baba mchungaji, nikwambie ukweli, niliona unavyoniombea tofauti kabisa na napataje zile hela. Nikamwambia unafanyaje? Akasema ili nipate hela. Shika sana, ufalme wa Yesu hauna mwisho. Ukiona unamiliki hela zisizo na mwisho, ujue kuna shida somewhere. Wangapi wanaelewa? Narudia tena. Biblia inasema na ufalme wa Yesu utakuwa hauna mwisho. Baraka zake hazina mwisho wala hazina majuto. Pigia Yesu makofi. Hazina mwisho wala hazina majuto. Alipokuja akasema, baba mchungaji, ukweli ni huu. Nikamwambia nieleze tatizo lako nini? Akasema ukweli ni huu. Ili nipate hela nyingi lazima nilale ni sexy na mama yangu aliyenizaa. Na hizo hela ni nyingi kabisa. Ule mpaka ni nyingi kabisa. Unaenda kwa mganga, mganga anakupa akakwambia uje na kitenge kipya, unaenda na kitenge kipya. Anakiambia kile kitenge, unaenda kugonga namna hii. Unaenda kumwambia mama yako, mama chukua kitenge hiki, asante kwa kunizaa. Mama kikigusa tu anaanza kukutaka mapenzi. Sikiza vizuri. Yule kijana mpaka dakika inayoongea hana hela tena. Kwa nini? Ufalme wa Mungu hauna mwisho. Ndani ya Mungu kuna umilele, kuna umilele. Ndani ya Mungu kuna umilele. Baraka za Mungu zina asili ya umilele. Ufalme wa Yesu una umilele. Wokovu tulio nao una umilele. Sikiliza, akitupa afya, hiyo afya una umilele ndani yake. Kila kitu kina umilele. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wake Yesu una umilele ndani yake, utakuwa hauna mwisho. Niko nazungumza mambo yanayoendelea duniani ili uone, kwa sababu pia semina hii imekuwa dedicated kwa ajili ya uchumi. Nimekushuhudia habari za mpaka mmoja. Kama una stamina twende mpaka mwingine. Mpaka wa Tunduma una tabia moja mbovu sana. Kwa sababu mimi nafanya kazi mkoa wa Songwe. Kama na wewe unabisha, labda na wewe kama unafanya kazi Songwe. Na usikae mahali kizembe kizembe. Ukikaa mahali sasa hivi Kahama, jitahidi kumuuliza Roho Mtakatifu matatizo ya Kahama ni yepi. Usiishi mahali hujui matatizo yapo mahali. Pale Tunduma namna hii, unaenda kwa mganga. Mganga anachota mahindi namna hii. Kwa kiganja mahindi. Alafu anayamwaga namna hii. Alafu anafungulia jogoo. Yule jogoo atakuja hapa ataokota yale mahindi. Ta ta ta. Matatu hapo. Ta ta ta. Sita. Ta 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 ta. Tisa hapo. Ta la 10 kashiba. Utakuwa tajiri miaka 10, wa 11 lazima ufe. Nisikilize vizuri. Sisi hatuhitaji utajiri wa namna hii. Hatuhitaji kabisa. Wako vijana hapa wameshakuwa matajiri. Hatuhitaji huo. Sisi tunautaka ule Yesu ambaye ni mfalme akae ndani yetu, aja na dhahabu alizopewa na mamajusi akae nazo ndani yetu. Full stop. Hatujaelewana kabisa, hata hatujaelewana. Njoo tuelewane taratibu. Sasa hivi kuna matangazo mengi tu mpaka kwenye mistimu ya TANESCO. Nakuta mtu ameshabandika namna hii kwenye mlingoti. Ukitaka utajiri wa shortcut huu, ta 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 ta, namba. Ukipiga zinaita kweli. Utakuta mabandiko, watu wamebandika kwenye vistendi vidogo vidogo, mtu amebandika. Ukitaka kujiunga na Freemason piga namba hii. Hata sisi hatuna shida nao, kwa sababu sisi tunaye mfalme. Yaani tunaye mfalme atakayetupa hela zisizokuwa na majuto.
Unisikilize, atakayetupa hela ambazo hazina matambiko, tambiko pekee ni damu yake yeye mwenyewe, ndio tambiko litakalobeba hela tutakazomiliki. Wako wapi wanaoelewa? Wangempigia Yesu makofi, wangempigia Yesu makofi. Amefanya tambiko moja tu. Sikiliza, damu za madume na damu za kondoo hazikufaa, ili lazimu Yesu aje apelekwe Golgotha, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona, na damu yake inatuvusha vizazi na vizazi, inatuvusha vizazi na vizazi, inatutosha kumiliki dhahabu aliyopewa na mamajusi, inatutosha. Na huu ndio uchumi tutakao kwenda nao. Hata kama huo uchumi hautakuja Januari, utakuja Mei tu. Hata kama Mei hautakuja, utakuja Septemba. Hata kama Septemba hautakuja, utakuja Desemba. Hata kama Desemba hauji, utakuja miaka 5 inayokuja. Itakuja miaka 5 inayokuja. Tutaenda na Yesu mahali alipo Yesu anaweza kubadili mfumo wa uchumi. Alipo ana uwezo. Sikiliza vizuri. Biblia inamuidhinisha Yesu kama mfalme. Atatoka mtawala. Mika anatabiri. Mathayo sura ya 2 inazungumza kwamba atatoka mtawala, inamnukuu Mika. Lakini Injili ya Luka inasema huyo atakuwa mwana wa aliye juu. Ufunuo inamuongelea vizuri, inasema tu sio mfalme. Baada ya semina hii unaweza kuishia tu Yesu ni mfalme, Yesu ni mfalme. Hujaenda Ufunuo inasema mbali ya ufalme ni double dose, ni mfalme wa wafalme. Nilikuwa nasoma, nilikuwa nafuatilia Biblia, bado namuuliza Roho Mtakatifu, yani wale mamajusi wale, Roho Mtakatifu hawezi kututajia hata jina, walikuwa ni akina nani? Hata majina tujue, nida zao, nida zao, huwezi kutupa nida zao, nida za wale mamajusi. Fika mbali, yani ukipewa tiketi ya ndege bure usiishie Dar es Salaam, luka mpaka Kongo, tiketi ni ya bure. Biblia inasema njooni kwangu, sijui nini yangu ni nyepesi na mzigo wangu ni mwepesi, nira yangu ni laini. Unisikilize, nenda masafa, pigie Yesu makofi. Nenda masafa, safiri masafa marefu. Mimi sasa hivi natafuta nida za wale mamajusi. Haya kuhusu we niache. Kama unaona mimi nimechanganyikiwa, we niache. Ni virusi vya kiroho vinanitesa. Nina virusi vya kiroho vinanitesa. Natafuta nida za mamajusi, nida. Najua hawakuwa Watanzania, lakini bado natafuta nida za mashariki walikotoka. Nisikize, wakati naendelea kutafuta namna hii, nilikuwa nasoma kwa nini, yani kwa nini, yani kwa nini, yani zile dhahabu walipata wapi? Yani walizipata wapi dhahabu? Zile dhahabu walizipata wapi? Inaonekana walikuwa watatu wale mamajusi, lakini zile dhahabu walizipata wapi? Yani dhahabu ni kitu adimu sana, yani kitu adimu sana. Nilipokuwa nafuatilia, inaelekea wale mamajusi walikuwa na vyeo kule mashariki, na walikuwa na vyeo sio vya kawaida. Jana nilikuwa nakwambia inavyogawanika Iran na Iraq, mwanzoni vilikuwa vimeungana, viko pamoja namna hii. Unisikilize, kulikuwa na vitaifa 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 huko ndani kwa Wajemi. Tulikubaliana jana kwamba hawa mamajusi wa mashariki walitoka Uajemi. Neno mamajusi ni lugha ya Kiuajemi, ni utamaduni wa Kiuajemi. Lakini inaonekana walikuwa na vyeo fulani katika vile vitaifa vidogo vidogo, walikuwa ni wafalme wa vile vitaifa vidogo vidogo. Hebu unga hiyo pointi na Ufunuo, unga hiyo pointi na Ufunuo. Vilikuwa ni vitaifa vidogo vidogo kule Uajemi, ambapo kulikuwa na vitaifa vingi.
Kwa hiyo kila kitaifa kilikuwa na dhahabu zake. Fikiria mfalme president ambaye ametunza dhahabu, hamuulizi mtu anapoondoka na zile dhahabu, anang'oka na dhahabu kwenda anakojua. Sikiliza, ndio maana rais wa nchi yoyote ndio mtawala wa hela zote za hilo taifa. Anaweza kuamua kutoa msaada hapa, anaweza kuamua kutoa msaada hapa. Na mimi nitangaze jioni ya leo, wale mamajusi mbali ya kwamba walikuwa ni wapagani, lakini walikuwa na vyeo walikotoka, walikuwa ni wafalme walikotoka. Lakini kwa sababu amezaliwa mfalme wa wafalme, lazima wafunge akaunti za zile dhahabu, wazichukue wampelekee aliye na hierarchy zaidi ya wao, aliye na cheo zaidi ya wao. Hawakuwa wa kawaida, walibeba zile dhahabu toka kule kumletea aliye bosi wa mabosi, aliye bwana wa mabwana, aliye mfalme wa wafalme. Wakambebea namna hii. Yaani hakuna kuhoji. Ndio maana jana tulikuwa tunazungumza namna hii. Nilijaribu kuwashawishi ndugu zangu, na washawishi rohoni kabisa, na washawishi rohoni. Usifikirie Yesu alipewa dhahabu sado moja. Unafahamu kitu kinaitwa sado? Sadolin. Zinakwenda na rangi zinaitwa sadolin. Usikafikiri Yesu alipewa sadolin ya dhahabu sadolini moja. Mimi nahisi labda kama ni sado zilikuwa kama sado tatu hivi za mawe ya dhahabu. Wewe bilionea tayari. Wewe fikiria tu sasa hivi kadhahabu hivi kanaweza kukuhamisha Kahama ukaenda kuishi Uganda. Sasa inawezekana alipokea viroba vitatu. Mfalme huyu alikuwa na kiroba hiki, mamajusi alikuwa na kiroba hiki, mfalme huyu, mamajusi huyo mwingine alikuwa na kiroba hiki, na mwingine alikuwa na kiroba hiki. Ndio maana nasema ukikaa tu na Yesu karibu umeshatajirika. Shatajirika. Tunaona kwenye semina hii uwepo wa Yesu unavyoweza kufanya maamuzi ya uchumi wako. Full stop. Full stop. Kwa nakwambia wakati mwingine wachungaji, nikwambia na jana, sema wachungaji hatunaga mishahara, tuna maposho. Lakini nilikaa siku moja naanza kupiga mahesabu, nikaona sio watu wa kujidharau sana. Yaani ukienda mahali, ukikaa kwenye nyumba ya kanisa, umeme unalipiwa, umepangiwa na bajeti ya wageni kupokea. Wasipokuja unagonga msosi mwenyewe. Wasipokuja bajeti ina go down. Bajeti inakwenda wapi? Yule kaka nataka kwenda kusomea uchungaji, nimeahirisha ushuhuda huo. Ahirisha, huyu kaka anajipanga kwenda kusomea uchungaji. Una raha zake lakini una mambo yake pia. Una raha zake, una mambo yake. Kwambia jana unahamishwa kila nani. Yaani kwanza kabla unapobarikiwa unaapa, nitatii katiba ya kanisa, nitatii na Kristo atakakonipeleka. Sasa Yesu ana mtindo. Asubuhi anakuambia nenda Makandana. Unaenda Makandana. Unakaa Makandana kama wiki tatu hivi. Unapokea yahusu kwenda Iringa. Utaenda tu. Mule njiani TV zinagongana kiki kiki kiki. Yaani hao wanakununulia TV inavunjika barabarani. Unaendelea. Unakwenda hapa unapoteza ng'ombe. Unatoka kwenye hali ya baridi, ulikuwa na ng'ombe yamefika 30 ya kisasa. Unahamishiwa kwenye joto. Yaani yanaanza kufa kabla hujafika. Kwa lazima uache namna hii. Lakini niko napiga mahesabu. Niko napiga mahesabu kwamba uwezo ukiwa na total commitment na Yesu, ukifika kule ambako ng'ombe wamekataa kuhamia, ukifika kule utakuta kingine ambacho nacho Yesu utaishi kwa namna nyingine. Utamkuta nguvu ya namna nyingine ya kifedha kwa namna nyingine kabisa. Unaenda kwa mtoto unakuta wanakuambia mchungaji, kuna hekari 30 za mpunga hizi huwa tunamlimiaga mchungaji. Ulizoea kula ugali, unahamisha, unagonga mchele mpaka mate, gonga wali mpaka mate yana change. Na watoto wote tunaozalia pale hawakubali tena ndizi za Tukuyu.
Ndio utamjua Yesu ni nani. Ukifika hapa naye anajituni. Ukifika hapa naye anajituni tena, anakuja vingine. Ana uwezo wa kuamua matokeo. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Kama kuna wachezaji wako huku duniani, wa timu za duniani, wana uwezo wa kuamua matokeo, nitangaze na jioni ya leo, Yesu ana uwezo wa kuamua matokeo, alimradi umehiari kukaa naye. Ana uwezo wa kuamua matokeo. Wengine wote ni photocopy. Yesu ni OG. Yesu ni original. Akikaa namna hii, dhahabu za mamajusi zinakaa na wewe. Sikiliza, ungependa kujua zaidi kuhusu ufalme wa Yesu, tusome kitabu cha Samueli wa kwanza. Hebu tusome kitabu cha Samueli wa kwanza. Tusome kitabu cha Samueli wa kwanza. Mimi bado sijapata kitabu cha Samueli wa kwanza, nimepata sura ya 16. Nimepata sura ya 16. Sikiliza nisome mstari wa kwanza, halafu niruke niende ule mstari wa 13. Tunafanya justification. Wazungu wanasema justification. Tuna justify. Tunajiridhisha juu ya ufalme wa Yesu. Ukiamini tu kwamba Yesu alikuwa mfalme, natangaza jioni ya leo, kila baraka za kifalme alizokuwa nazo Yesu zitaenda na wewe kama utakuwa na Yesu. Twende ile Wafalme, Samueli wa kwanza. Nimesema Wafalme, Samueli wa kwanza sura ya 16. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza. Tutasoma na ule mstari wa 13. Uone Biblia inasema hivi, mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Samueli, naam, ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese. Nami nitakupeleka kwa Yese. Neno Yese ni la muhimu. Nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu. Mbethlehemi. Lakini unaweza kusema Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Mstari wa pili, Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari tukuache huko. Twende mstari wa 13. Twende mstari wa 13. Mstari wa 13 Biblia inasema ndipo Samueli akaitwaa pembe. Samueli amekubali kwenda. Biblia inasema ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya nduguze. Akamtia mafuta kati ya nduguze. Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Unaweza kusoma namna hii. Ndipo Samueli akatoa pembe yenye mafuta, akamtia Daudi mafuta kati ya ndugu zake. Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu. Ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Sikiliza vizuri. Hebu punga mkono wako juu namna. Punga mkono wako juu namna. Katika familia ya Yese, katika wazaliwa wengi wa Yese, aliyetiwa mafuta ya kifalme ni Daudi. Bwana asifiwe sana. Lakini usikilize vizuri. Twende Matendo ya Mitume tuone Daudi aliishije. Au kabla hatujasoma Matendo ya Mitume, hebu punga tena mkono wako juu namna. Punga mkono wako juu namna, tujue kama tuko pamoja. Pigie Bwana Yesu makofi, tujue kama tuko pamoja. Sikiliza vizuri. Biblia inasema roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu Daudi. Kisikia Biblia inasema roho ya Bwana, roho wa Mungu akamjia Daudi kwa nguvu. Ilitokea kama ilivyotokea Matendo ya Mitume sura ya 2. Biblia inasema ziliwatokeni kama ndimi za moto, wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Ukiwauliza mitume wanaelewa kabisa kwamba tarehe ngapi walijazwa Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu ziliwashukia. Wanaelewa mitume. Sasa na kupeleka upande huu ili uelewe Samueli wa kwanza sura 16 mstari wa 13. Wale mitume wanajieleza, wanasema zilitiririka ndimi za moto zilizotoka mbinguni zikawafunika wote, wakanena kwa lugha. Uwe na uhakika kama Biblia inasema roho ya Bwana ikamjia Daudi, ikamuingia Daudi, tena inasema kwa nguvu. Kuna kitu special Daudi alikipokea. Pigie Yesu makofi. Daudi alikipokea kitu so special, so special. Tulikuwa tunamsikiliza mwimbaji mmoja leo, mimi na mke wangu, wakati tunajiandaa tulikuwa tunamsikiliza huyo mwimbaji akaimba. Inaonekana kama aliwahi peke yake humu ndani, kama vile aliwahi peke yake. Kwa akaanza kuimba tenzi moja, ile tenzi ikamhamisha, akaanza kulia. Kwa tukaanza kumsikiliza, tukaanza kujiuliza ni nini kinamtokea. Lazima tujadiliane, lazima tujadiliane nini kinamtokea. Yaani ameimba ile tenzi, ameisukuma, ameisukuma, ameisukuma mpaka tulioko ndani tukaanza kusikia uwepo wa Mungu, tukaanza kusikia uwepo wa Mungu, tukaanza kusikia uwepo wa Mungu. Tulipoanza kusikia uwepo wa Mungu, tunamfuata nyuma, tunamfuata nyuma hii, tunamfuata nyuma, tunataka kuanza kunena na kunena, tukakuta yeye karafurati kaanza kulia. Unajua wanasema kuna kitu kinamtokea. Nisikilize vizuri. Akaunga, akalijaji, akaunga, akaimba tena, kapotea, kaanza kulia. Rudi kwa Daudi. Ajenda yangu sio kumsema huyo mwimbaji. Rudi kwa Daudi. Biblia inasema hivi, mstari wa 13. Biblia inasema hivi, ndipo Samueli akaitwaa pembe ya mafuta akamtia mafuta Daudi kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu siku ile. Kwa lugha nyingine, Daudi alisense kitu ambacho hakuwa nacho siku za nyuma. Wangapi tunakubaliana? Alikutana na kitu new, kipya. Ukiona mitume wanasema ndimi za moto zilitutokea, ujue walikutana na kitu ambacho ni kipya, hawajawahi kukiona wala kukisikia kwenye maisha yao. Na jioni ya leo tunajadili ni kitu gani kilichomkuta Daudi, ni kitu gani kilichomkuta Daudi. Nitangaze hadharani namna hii, miaka yote ya Mungu, uhai wote wa Mungu, alikuwa anatafuta njia ya kumleta Yesu aje duniani, aje duniani. Alianza kufanya liheso, alianza kufanya majaribio kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu sana. Mungu alianza kufanya majaribio. Miongoni mwa mahali ambapo Mungu alifanyikiwa kabisa kabisa kumleta Yesu duniani ni siku Daudi anamiminiwa mafuta. Siku Daudi anamiminiwa mafuta, alikutana na kitu strange. Wazungu wanasema strange, kitu sio cha kawaida, kitu sio cha mazoea, kitu asichokifahamu. Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu. Yesu aliwazungumza namna hii. Ukitaka kumjua kwa namna nyingine, vifungu najua vimeandikwa, katafute kwenye Biblia. Sikujiandaa hicho, lakini usikilize vizuri. Yesu aliwahi sema namna hii, kitambo kidogo hamunioni, kitambo kidogo mtaniona, nitawarudieni tena. Watu walianza kumsubiri namna hii, kumsubiri namna hii. Akaona hawamuelewi, akasema afadhali mimi niondoke, maana nikisha kuondoka nitakifika kwa Baba, nitamwomba Baba awatumie Roho Mtakatifu, na Baba atawatumia Roho Mtakatifu. Akisha kuwatumia Roho Mtakatifu atawafundisha mambo yote, ataendeleza kazi niliyoanza. Lakini akaongeza kitu akasema, na mimi nitakuwa pamoja na ninyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa lugha nyingine alitaka kusema na yeye atakuwepo pamoja na Roho Mtakatifu. Anamtuma Roho Mtakatifu on behalf, na yeye atakuwa pamoja na sisi mpaka utimilifu wa dahari. Nitangaze namna hii, kama mitume walihisi Walikutana na kitu kipya. Uwe na uhakika walikutana na Yesu, aende nao mpaka mwisho wa maisha. Unisikilize vizuri, kama uamini ya mitume. Mimi nakumbuka mwaka 1993 ndipo Yesu aliponiita. Nilienda ibadani. Kuna kanisa liko mjini kabisa, wanacheza watoto, wanasaligi pale, wasichana wa sekondari ya Roleza. Na mimi nilikuwa nasoma Iunga sekondari, tulikuwa nacheza nao muziki kabla sijaokoka. Kwa hiyo siku ile sikuenda kusali, nilienda kuwaona ma ex wangu, ma girlfriend wangu nilikuwa nacheza nao muziki, ndio nilienda kuwaona. Lakini wakati wa neno nilikutana na kitu strange. Tangia dakika ile nili kama vile nataka kuumwa, kama vile nina homa, nikabebewa nje, nikaongoza sala ya toba, nikafunguliwa. Badala ya kutongoza wasichana wa Roleza, natongoza Kahama waende mbinguni. Waende mbinguni. Hautakuwa tena mvuvi wa samaki, lakini utakuwa mvuvi wa watu. Nilikuwa mbaya sana, hujajua tu. Nilikuwa naandaa madisco kijijini, huyu anaelewa sana. Na wakati mwingine umri ulikuwa haujasogea sana, lakini nilikuwa naandaa disco Kapugi Primary School. Wasichana wazuri wote bure kuingia, wabaya wote fuck off kabisa. Sikiza vizuri. Siku nimeokoka, wale magirlfriend waliniambia umechizika. Nikasema Mungu ameniambia nimechizika. Chizika nao na wewe. Yesu, chizika nao. Chizika nao Yesu. Wameniambia mimi chizi. Chizika nao Yesu. Mpaka leo wameokoka. Wanasema Yesu ni Bwana. Unisikilize vizuri. Kitu strange. Nilikutana na kitu strange. Kitu ambacho sio kawaida. Unisikilize, homa sio homa. Unisikilize, homa sio homa. Lakini baada ya kuongoza sala toba kilikatika, nilisikia moyo mpya ule waachiwe umeondoka, umekuja unaofahamu sheria za Bwana, kitu kipya, new strange. Turudi sasa kwenye somo. Yaani kote huko natamani kukushawishi ujue Daudi alikutana na kitu strange. Ukitaka kujua kwamba Daudi alikutana na kitu strange, twende kwenye Matendo ya Mitume. Twende Matendo ya Mitume. Ile sura Matendo ya Mitume ni sura ya ngapi ile? Sura ya 2 mstari wa 25. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 25. Hebu twende namna hii. Sura ya 2 mstari wa 25. Mimi nimeona. Wangapi wananiruhusu nisome? Wangapi nione mikono? Wangapi wanaruhusu nisome? Pigia Yesu makofi kama unaruhusu nisome. Sikiliza vizuri ule mstari wa 25. Ule mstari wa 25 unasema namna hii. Maana Daudi ataja habari zake. Habari za nani? Ataja habari zake. Who is he? Oh, who is she? Habari za nani? Tufafanulie habari za nani? Uone. Maana Daudi ataja habari zake. Ingekuwa inaruhusiwa kuongeza neno kwenye Biblia, ningesema namna hii. Maana Daudi ataja habari za Yesu kwamba nalimuona Bwana mbele yangu siku zote daima. Nalimuona Bwana mbele yangu siku zote daima, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume nisitikisike. Daudi kwa mara ya kwanza duniani. Hebu nipe viti viwili. Tuko kwenye semina. Viti vingapi jamani? Hebu angalia kwangu wote. Angalia kwangu wote. Kitu very fantastic. Kitu cha ajabu sana. Daudi anasema namna hii. Wakati wake wote wa ufalme wa Daudi aliketi namna hii. Usikilize hicho kifungu na vingine vinavyofanana, viko vingi kabisa vyenye mstari huo niliosoma wa Matendo ya Mitume. Daudi alikuwa akikaa namna hii kwenye ufalme, akitaka kusaini cheki ya dhahabu ya hela za Israeli, maana yeye ndiye mfalme. Akitaka kusaini namna hii, alikuwa anasikia mkono wake wa kuume anasemeshwa, Anaongereshwa. Usisaini kwanza, usisaini. Hiyo ya mtego. Hiyo saini ya hiyo cheki ya mtego. Kwa hiyo alikuwa anaweka biki chini, peni anaweka chini, anaweka na cheki chini, unabishi ulikuweko. Alikuwa anaweka peni chini Daudi. Anaweka na kalamu chini, anaweka na ile cheki chini, anamsikiliza huyu aliyekaa mkono wake wa kuume. Anamwambia ikoje? Anasema usisaini hiyo cheki, hiyo ni ya mitego. Alafu anawaambia wanaosubiri cheki, nendeni kwanza, mtarudi saa 9 jioni. Anamuuliza, wanamuuliza, sema hapana, ila saini. Kwa hiyo Daudi alikuwa hajawahi fanya kazi peke yake miaka yake yote tangia alipomiminiwa ile chupa ya mafuta na Samueli, hakuwahi kukaa peke yake maishani. Alikaa na Yesu saa zote. Bwana wake ni Yesu, anayeweza kukaa mbele na nyuma, aliye Alfa na Omega, aliye mwanzo na mwisho, anaitwa Yesu wa Nazareti. Sikiliza vizuri, kumbuka kichwa cha uchumi tunachoenda nacho kinasema uwepo wa Yesu unaweza kutawala mifumo ya uchumi. Kwa hiyo hakuna dhahabu ya Daudi aliitoa bila kumuuliza aliyekaa kuumeni kwake siku zote. Sasa hivi wakikukabidhi kitu kikubwa, wakikukabidhi taasisi kubwa kubwa namna hii, mchungaji, wakikukabidhi taasisi kama hii, usharika huu na jimbo sijui na nini na vyeo vingine vyote vitakavyofuata, na vingine vyote vyeo vitakavyofuata, na vingine vyote vyeo vitakavyofuata, unisikilize, wakikukabidhi namna hii, usiende peke yako. Kuna watu jeuri sana, usiende peke yako. Hakikisha umekaa hapa, alafu Yesu hapa. Mwaka huu tuna sinodi yetu ya katiba. Tumeongeza kifungu kigumu kweli. Tumeona wachungaji wa Kristo wameanza kucheza na ndoa. Tumeona okay, ngoja turudi mwanzoni. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Unataka kuwa Mkristo? Kaa kwenye ndoa. Hutaki kukaa kwenye ndoa? Kaa nje. Tumemwachia shetani. So full stop. Kwa nini wamekuwa wajanja? Yaani wajanja, anakuwa mkoa huu, anakuwa na mwanamke huyu, anakwenda mkoa mwingine, anakuwa na mwanamke huyu, anakuwa na mkoa. Yaani kule anashiriki meza ya Bwana na mwanamke mwingine, huko anashiriki. Hakuna. Tumekaa na Yesu, ametuambia nyie ni jeuri. Tunabadilisha mitazamo, na anayetubadilisha ni huyu tuliyekaa naye. Yaani kwamba ukae wewe na mitara alafu natuzungusha sisi akili. Umetuonea wakati hatuna Yesu. Tumeokoka sasa hivi tuna Yesu. Unisikilize, hatusaini bila Yesu kutuamulia. Imeandikwa, imeandikwa, amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Kwa nini Biblia inasema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu? Biblia inachofahamu, Kristo anakaa ndani yetu, ndani ya hekalu hili takatifu ndiko anakokaa. Wangapi tunaelewana? Wangapi tunasafiri pamoja? Nisikize vizuri. Kwa hiyo Yesu alidhihirishwa ufalme kabla hata hajazaliwa. Sasa twende taratibu hapo, twende taratibu, pointi isitupotee. Alidhihirishwa ufalme kabla hata hajazaliwa. Twende taratibu sasa, punguza mwendo, punguza mwendo, punguza mwendo. Ndio maana wale mamajusi walikuja na dhahabu kumtolea mfalme. Ana day 1, ana day 2, ana day 3, wanaleta zawadi za kifalme ambazo ni dhahabu, wanaenda kumtulia. Au anajua kuongea, hajui kuongea. Anajua kushika dhahabu, hajui kushika. Ana deserve, anastahili kwa sababu yeye ni mfalme.
Wangapi tunaelewana? Wangapi tunasafiri? Kwa kuwa yeye ni mfalme, alishatabiriwa, a waiting prophecy, unabii unaongojea, unabii unaosubiri. Kwa hiyo Waisraeli walikuwa wanamuona Daudi kwenye kiti cha kifalme amekaa peke yake. Mfalme mwenyewe alikuwa anajiona hajakaa peke yake, amekaa na Mnazarayo. Aish. Wanaweza kutukadiria namna hii. Wachawi wakituona wanaweza kutukadiria, wanaweza kufikiri tuko peke yetu. Nitangaze jioni ya leo, we are not alone. Hatuko peke yetu. Sikiliza, hatuko peke yetu, hatuko peke yetu. Yesu amehamisha makao ya mbinguni, amehamisha makao ya mbinguni. Limetimia neno, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akifungua mlango nitaingia, nitakaa ndani yake, na Baba yangu wa mbinguni atakuja toka mbinguni, atakuja kukaa ndani yetu. Sikiliza, hatuko peke yetu, Yesu anakaa ndani yetu. Na kama Yesu anakaa ndani yetu, ufalme unakaa ndani yetu. Sisi ni ikulu. Nisikilize vizuri sana. Ikulu haikosagi hela. Ikulu haikosagi dhahabu. Wangapi mnamuona Yesu anavyoweza kuamua uchumi wa mtu? Wangapi mnaona? Wangapi mnaona Yesu anavyoweza kuamua uchumi wa mtu? Kwa nini? Kwa sababu zile fedha, zile dhahabu za mamajusi, zile alizopewa na wale mamajusi anazo. Ukiokoka kija ndani yako anakuja nazo. Na ndipo inapotimia Hagai sura ya 2 mstari ule wa 8 tuliosoma jana, anasema na fedha ni mali yangu na dhahabu nazo ni mali yangu. Zaburi 24 inasema tena, vyote vijazavyo dunia ni mali ya Bwana. Unisikize, vimejaa. Jana tulikuwa tunaona namna hii, wewe unaona vimepungua, wewe unaona hela zinapungua. Mbele za Yesu na Mungu hela hazijawahi kupungua, zimejaa full time, Jumatatu mpaka Jumapili, Januari mpaka Desemba, Mungu ana hela. Wangapi tunasafiri pamoja? Nilikuwa nazungumza habari za ule utajiri ule, kuku akidonoa mahindi 7 na utajiri miaka 7 kwenda. Kule Chunya, kama unasikia Mbeya, kuna eneo linaitwa Chunya. Kule Chunya tumewahi okota libegi, yani libegi begi limejaa mihera. Kifungua tu zipu hivi, zipu ya begi hera. Kumbe jamaa aliokota utajiri wa miaka 5 imeisha. Amekimbia kwenda kutupa lile begi porini. Uliza watu wa Mbeya watakwambia. Mmoja akasema hizi za masharti. Wale waliokota wakaziacha. Wangeokota kingewahamia. Kwa sababu Mungu ziache hapa hapa mpaka katike, akatike yeye mwenyewe. Nisikize vizuri. Fedha zingine zitakuwa na kikomo. Fedha utakazohongwa na mchepuko zitaisha. Sikiliza, zitaisha. Zitaisha. Lakini baraka atakayokubariki nayo Yesu haishi, ina umilele ndani yake, haiondoki. Sikiliza, haiondoki. Ng'ang'ana na Yesu. Bwana asifiwe. Sikiliza watumishi wa Mungu. Anasema nalimuona Bwana wangu daima kuumeni kwangu. Sasa uone Yese, mzee Yese. Ngoja tusome Isaya tena. Tusome Isaya, natamani tusome vifungu vingi. Isaya 11 mstari mmoja tu wa kwanza. Isaya iko wapi? Hii hapa. Hii hapa Isaya. Hii hapa, hii hapa. Hapa, hapa. Isaya. Isaya, twende. Isaya. Isaya, hii hapa. Sura ya 11.
Mstari mmoja tu, mstari mmoja tu, sura ya 11 uone. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Sikutaka tusome ule mstari wa pili, lakini unasema na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya ushauri, roho ya uweza, roho ya maarifa, roho ya kumcha Mungu. Nitajieni hizi sifa ni za nani? Roho ya ushauri ni ya nani? Kama unakataa, Biblia inasema yeye ni mshauri wa ajabu. Roho ya ushauri ni ya nani? Roho ya hekima ni ya nani? Roho ya kumcha Mungu ni ya nani? Sisi mchungaji, yani mmetupangia tuje morning glory, na hapo tunapata shida kuja. Yani Yesu kesho asubuhi, baba mchungaji, tuna siri moja kwenye morning glory, na haihitaji watu wengi. Utasema tunakulazimisha kwenye morning glory, lakini kesho tuna siri. Tutakuwa tunaona kiwango cha uchaji cha Yesu kikoje. Sikiliza vizuri. Yaani Yesu alikuwa anaweza kukaa mchana na hubiri, anaingia hekaluni, anaenda mlimani na kesha. Saa hiyo yote anazungumza na baba yake tu, anamcha baba yake, anamcha tu Mungu, anamcha Mungu. Naomba niwaulize swali. Hii roho inayosemwa hapa, roho ya kumcha Mungu ni ya nani? Roho ya maarifa ni ya nani? Roho ya hekima ni ya nani? Kwa hiyo anayozungumzwa hapa ni nani? Kama unakubali ni Yesu, Biblia inasema na litatoka chipukizi kwenye shina la Yesu. Twende tuzungumze taratibu. Na Daudi alitoka wapi? Na Yesu kumbe anatoka kwa nani? Sikiliza, ufalme wa Yesu ulikuwa umejulikana hata kabla Yesu hajazaliwa, hata kabla Mariam hajabeba mimba. Tumekubaliana kwamba mbingu zilianza toka zamani kumleta Yesu duniani, kumleta Yesu duniani. Unisikilize vizuri, fuatilia vifungu vingi, fuatilia viko kwenye Biblia. Mahali pengine wanamwambia angalia ile hekalu hili tulijenga kwa miaka 50. Yesu anasema sikiliza, kabla ya Baba Ibrahim mimi nilikuweko. Kwa nini Yesu azungumze namna hii? Yesu hajawahi kupumzika kutuhudumia tangia siku ya kwanza mbingu zinaumbwa na nchi zinaumbwa. Hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, akafanyika mwili. Unaona kuna hatua kama tatu. Kufanyika mwili ni kama hatua ya nne. Kwa hiyo Yesu haanzi kufanyika mwili, Yesu alianza kabla ya kufanyika mwili. Wangapi tunasafiri pamoja? Kama tunakubaliana namna hiyo, kumbuka tuna semina ya uchumi. Kama tunakubaliana namna hiyo, wale mamajusi wanapomletea dhahabu, sikiliza, Yesu alishatangazwa kuwa mfalme kabla ya kuzaliwa na Mariam. Kwa hiyo lazima dhahabu zije, lakini watakaofaidi zile dhahabu, watakaofaidi dhahabu za Yesu ni wale wanaokaa na Yesu. Full stop. Narudia tena mfano wa Kinyakyusa. Mama akishajifungua tu, alafu saa zingine akija kuona ndio ananyonyesha kabisa hivi. Ananyonyesha kabisa hivi. Alafu nasikia wale wanapoleta ile mazawadi, wanaleta ile mazawadi. Saa zingine wanaleta ndoo nzima ya uji wa Cerelac. Unisikilize, wale wamama hata asubiri, kaletwa liuji la liunga la ulezi, liunga la ulezi liko plastiki lizima, kiroba kizima. Unisikilize, subutu kama yule mtoto ndiye atakayekunywa kiroba chote cha unga. Anayekunywa ni anayenyonyesha. Jaribio la namna yoyote la kukaa na Yesu, umefanikiwa. Pigia Yesu makofi. Umefanikiwa. Muda wetu umeenda. Tuna dakika 5 za maombi. Kesho bado tunashikiliwa mahali. Tunashikiliwa mahali. Tunatakiwa tuvuke tena hizi siku 3 za mwanzo 4 zina kipande cha kiuchumi na zile zingine zina kipande tena za kiuchumi, cha kiuchumi.
Wangapi wameona mtego pa kutegua? Umewahi kucheza draft? Mimi ninaonaga watu wakicheza draft namna hii. Ili uingie kwenye king, lazima ugundue kwamba unataka kuboresha mifumo yako ya kiuchumi, lazima ukubaliane kumleta mwenye uchumi akae na wewe. Full stop, usiende kwingine. Yaani sasa hivi, yaani kuna watu wameombewa kwenye mikutano ya kiroho. Ana miaka 30 sasa hivi bado anaombewa uchumi, bado anaombewa. Sikiliza, badilisha fashion. Unabisha kwani wewe tunazunguka wote, we bro. Tutakosana dakika za mwisho hizi. Tunazunguka wote. Yaani bro anakuja. Utasikia mchungaji niguse, unamgusa. Na wengine wanakwenda flat kabisa, unamgusa chini. Unajua basi watakuwa tajiri kuanzia asubuhi. Subutu. Subutu. Yuko mwenye mifumo ya kifedha. Yuko mmiliki wa fedha, yuko mmiliki wa dhahabu, ambaye wafalme wa Babeli watake wasitake watamletea. Anaitwa Yesu wa Nazareth. Ukikaa naye anabadilisha mfumo. Anabadilisha mfumo. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Tunataka tuombe. Baba mchungaji njoo. Leo unatuongoza maombi hapo hapo tu ulipofikia, uliposikiliza. Mungu akupe neema.
Nataka fanane nawe Yesu, moyo
Njoo, njoo mtumishi wa Mtumishi wa Mungu atatuongoza kuomba. Ameanza na sisi. Ameanza na sisi. Ameanza na sisi. Wakati tunaomba tusimame, tusimame. Nataka tuimbe. Imba mwanangu, imba. Imba, imba kuliko jana.
nataka fanane nawe Yesu, moyo
Utukufu. Utukufu hata utukufu. Utukufu wa leo uwe mkubwa kuliko wa jana. Na wa kesho utakuwa mkubwa kuliko wa leo.
unataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
Nataka nifanane nawe Yesu,
Moyo wangu. Ninatamani kufanana nawe Yesu, moyo wangu.
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
Ni kiu yangu nifanane.
Nyanyua mkono wako, nyanyua mkono wako namna hii mbele za Bwana, nyanyua mkono wako namna hii. Nisikilize mtu wa Mungu, wakati mtumishi wa Mungu anaeleza mambo, wakati Mungu anafunua vitu, wakati Mungu anazungumza na kanisa, anazungumza na maisha yako, ya kwamba wafalme wa Uajemi walijiona bado wanapungua, yuko aliye zaidi yao. Inawezekana ulikuwa na matarajio kwa watu, inawezekana ulikuwa na matarajio ya kuongezeka kiviwango kiuchumi kwa sababu ya watu ambao, unisikilize, havitadumu hivyo. Uwepo wa Yesu kwako, uwepo wa Yesu kwako unaweza kubadili, unaweza kuongeza, unaweza kuinua, unaweza kufanya, unaweza kukukuza, unaweza kukufikisha mahali. Inua mkono wako namna hii, sema Bwana Yesu. Ongeza sauti yako, sema Bwana Yesu. Ongeza sauti tena, sema Bwana Yesu, nimesikia neno lako, ninakuomba e Bwana unisamehe, unisamehe, unisamehe. E Bwana, nilikuwa na matarajio ya kukaa na watu wanisaidie, waniwezeshe, waniinue, watawale mfumo wangu wa kiuchumi, lakini jioni ya leo nimeelewa ya kwamba uwepo wako kwenye maisha yangu, uwepo wako kwenye ndoa yangu, uwepo wako kwenye biashara yangu, uwepo wako Kwenye miradi yangu, uwepo wangu kwenye ajira yangu, uwepo wangu. E Bwana, ninakusihi kaa nami. Niko tayari kukaa na wewe, niko tayari kukaa na wewe. E Bwana, kama Daudi pamoja na ufalme wake, watu hawakukuona wewe, yeye alikuona wewe. Nisaidie Bwana, maisha yangu yote nikuone kuumeni kwangu, nikuone kuumeni kwangu, nikuone upande wangu wa kuume. E Bwana, wewe ukikaa kuumeni kwangu sitaishiwa, sitapungukiwa, sitaafilisika. Ninakuomba Bwana ukae nikuone kuumeni kwangu, kuumeni kwangu. Hebu pata dakika chache, mwaeleze Bwana, zungumza na baba yako, sema na Mungu wako jioni ya leo, mwaminifu wa kweli, Bwana mtakatifu, simba wa kabila la Yuda, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, wewe ambaye ulipozaliwa wafalme wa mataifa mengine walikiri kwamba wewe ni zaidi yao, walikubali kwamba wewe ni juu yao, ndio maana walitoka kuja kukusujudia Mungu uliye hai. Wewe Bwana mabwana, jioni ya leo tumesikia habari zako, jioni ya leo tumekuona, jioni ya leo umesema na sisi, jioni ya leo umetukusanya kutoka pande zote. Asante kwa ajili ya kile ambacho umetubebea Mungu uliye hai. E Bwana mabwana, ninakusihi sisi tuwe wanufaika, tuwe wanufaika wa zile dhahabu, wa zile mali, wa vile vitu vyema wanavyokuletea wale mataifa. Jioni ya leo tuwe wanufaika, tuwe wafaidika wa hivyo vitu vyako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Tunachokuomba Bwana, utusaidie tusitoke kwako, utusaidie tukae na wewe, utusaidie tukuone wewe, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Uwe ni Baba yetu, uwe ni Mungu wetu, wewe uliye mfalme wa wafalme. E Bwana, tunakaa na wewe leo ili tufaidike, tunakaa na wewe ili tuinuke, tunakaa na wewe ili tupandishe. Yatosha Bwana, tuliwatazama watu, yatosha Bwana, tulipata vingi kutoka kwa watu havikudumu. Vingine Bwana vilikuwa na masharti, vingine Bwana vilibeba masimango, lakini vya kwako ni vya kudumu na ufalme wako ni wa kudumu. Tusaidie Mungu, tunapotoka kwenye hii hema yako, ukae na sisi kwa watoto wetu na majumbani kwetu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo tunashuka kwako. Wewe Bwana, udumu kuwa mfalme wa familia, udumu kuwa mfalme wa kwetu, udumu kuwa mfalme wa maeneo yote, katika jina la Yesu tunajikabidhi kwako Bwana. Asante kwa ajili ya kila mmoja tunamkabidhi kwako katika damu ya Yesu Kristo. Kile tumepokea Bwana kitufae, kitufae, kitufae kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakutukuza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utukufu ni wa kwako na heshima ni ya kwako, enzi na adhama vyote ni vya kwako wewe uliye mfalme wa wafalme. Walioelewa wampigie Yesu makofi na vigelegele. Sema amina, sema amina kwa Bwana. Shangilie tena Bwana kwa makofi mengi na vigelegele vingi. Bwana akubariki. Amina, amina. Kamata sadaka yako, shika sadaka yako, shika sadaka yako. Kama ulikuwa unaelewa somo, utagundua pia umuhimu wa kusogeza sadaka mbele za Bwana. Mungu uliye hai, Baba yetu mwema mwaminifu, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako, tunakushukuru kwa ajili ya fadhili zako, Tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa ajili ya neema hii kubwa ambayo Mungu imetujilia Kahama. Asante kwa ajili ya upendeleo huu ambao Bwana umeturuhusu tupate. Asante kwa ajili ya jioni hii ya leo, katika vingi ambavyo Bwana wewe umetupa, tumevipata Bwana, tumepata maarifa, tumeongezeka Mungu wa mbingu na nchi. Lakini e Bwana, nasi tunakuja madhabahuni pako, tunazo sadaka kwenye mikono yetu katika damu ya Yesu Kristo. Watoto wako Mungu wa kike na wa kiume wamebeba kwenye mikono yao ya kwao hizo sadaka kwa ajili yako Mungu, katika damu ya Yesu Kristo. Uzikubali, uzipokee Mungu, uzitakabali, yakumbuke maisha yao, kumbuka kazi zao, kumbuka maeneo yote ambayo Mungu wanashughulika kwenye hivyo vyanzo halali, katika jina la Yesu Kristo. Wanadhatarie hai, wengine wanapokuletea Mungu, wengine ni waumwa, wengine wagonjwa, kwa damu ya Yesu Kristo wanadhatarie hai. Asante kwa sababu sadaka itasema mahali ambapo wao wamepungua kusema, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunazikabidhi kwako kwa utukufu wa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunaomba, amen.
Ukiwa katika utulivu huo, nikukaribishe kesho asubuhi na Morning Glory tutaendelea, lakini pia jioni uwahi na uzingatie muda ili tuwe na muda wa kujifunza, lakini pia kuomba.
Amen.
Na tunaendelea kumsihi Mungu atupe neema sasa ya kuanza kuomba kwa ajili ya wenye mahitaji. Kwa hiyo usije ukasema tu mbona nimeondoka hata sijaombewa. Mungu atatupa, akitusemesha atatupa nafasi nzuri ya kuomba na wewe. Endelea tu kumwambia Bwana kuandae kukutana na mkono wake. Majira yakifika tutakusemesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutoe wito pia, unaweza ukaendelea kusapoti huduma zinazoendelea kwa sadaka yako, huduma ya kutunza wageni au kurusha semina yetu ili wafikie na wengine, ili tuwe live kila wakati. Kwa hiyo unaweza ukaleta sadaka yako yoyote, itatusaidia kuendelea kutoa huduma hata kwa wengine ambao hawako hapa. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Bwana akubariki utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki, niwakaribishe. Tumshukuru Mungu, lakini niwatakie usiku mwema, jioni njema. Karibuni kesho, wakaribishe na wengine tafadhali, wakaribishe na wengine ili wapokee hizi baraka, watiwe nguvu, waimarishwe, wamtukuze Bwana. Siolojia nitaomba utahitimisha na wahudumu wote. Mungu awabariki sana. Praise.
Mimi nipungue,